Promover TV, a home of testimonies.
Tutaanza na somo linalosema faida ya Roho Mtakatifu kwa Mkristo.
Inyungu za Mpwemu Yera ku mukristo.
Somo hili
Kino cigwa
ni somo nyeti sana.
ni icigwa ciza gose,
Ndio msingi wa Mkristo.
niyo fondasiyo y'umukristo,
Ndio msingi wa wokovu.
niyo ntanguriro ry'agakiza.
Kama haujui kwamba kuna Roho Mtakatifu,
Namba utazi yuko hariho Mpwemu Yera,
ujue wewe bado hujaokoka.
umenye yuko utarakizwa.
Narudia tena. Kama umeokoka
Namba warakijijwe
alafu humjui Roho Mtakatifu
utazi Mpwemu Yera,
na yamkini Roho Mtakatifu hayuko ndani yako,
na Mpwemu Yera atari muri wewe, ufise ikibazo gikomeye.
una hatari sana. Mwambie jirani yako una hatari.
Bwira umubanyi wawe ati birakomeye, ati ufise ikibazo gikomeye.
Mwambie jirani yako una hatari. Mwambie kama hauna Roho Mtakatifu
Namba udafise Mpwemu Yera, ufise ikibazo gikomeye.
una hatari sana. Bwana Yesu asifiwe.
Yesu nashimwe,
Kwa sababu Roho Mtakatifu
kuko Mpwemu Yera
ndiye Mungu aliyetamkwa kwenye kitabu kile cha Isaya 7:14.
niwe Mana yavuzwe muri Yesaya 7:14.
Inasemaje?
Ivuga gute?
Isaya 7:14.
Katuhasome mu izina rya Yesu Kristo.
Isaya 7:14. Kitabu cha Isaya.
Yesaya igice c'indwi ku murongo w'14.
Kuna wapumbavu kadhaa
Hariho ibicucu kanaka
ambao wanapotosha kuhusu habari za Roho Mtakatifu.
batakaza abantu ku vyerekeye inkuru za Mpwemu Yera.
Ukipita mitandaoni kuna mtu mmoja anajiita mchungaji Dominic.
Ari umuntu yita Umwungere Dominique,
Anajiita kwamba amesilimu, alikuwa ni mchungaji wa kanisa la FPCT pale Dar es Salaam.
yavuze yuko yari umwungere w'iryo shengero hagidasa,
Alafu anadai amesoma theolojia.
avuga yuko yize teoloji.
Akasema wakati anasoma theolojia
Ati igihe yiga teoloji
ndipo alipogundua siri nyingi zilizofichwa juu ya habari ya imani ya Kiislamu.
niho yagiye gusanga amabanga menshi anyegeje kubw'intuze ya Islam.
Akasema Wakristo na wachungaji wote
Aravuga ati abakristo n'abungere bose
wanaficha siri ya habari ya ujio wa Muhammad.
baranyegeza inkuru z'ukuza kwa Muhammad.
Wanajua kabisa kwamba Yesu alipoondoka
Barazi yuko ti Yesu
alimtabiri Muhammad atakuja.
yavuze ngo Muhammad azoza.
Wangapi wanakubaliana naye?
Ti ni bangahe bemeranya nawe?
Wangapi wanakubaliana naye?
Ti ni bangahe bemeranya nawe?
Kwamba Yesu alitabiri kwamba Muhammad atakuja. Na hayo tumekuwa tukifundishwa hata sisi kwenye imani ya Kiislamu.
Ti yuko Yesu yavuze ko Muhammad Ti ibyo nivyo twigishwa kwizera kw'abasi.
Tukiambiwa kwamba baada ya Yesu kuondoka alimtabiri Muhammad kwamba atakuja.
Twabwiwe yuko ti Yesu amaze kugenda ko Muhammad azoza.
Ila Wakristo,
Ariko abakristo
baadhi ya maandiko ambayo yanamtaja Muhammad yameondolewa kwenye Biblia,
ngo abakristo bakuye ibyanditswe bivuga Muhammad muri Bibiliya.
kwamba hii Biblia sasa hivi imechakachuliwa.
Ngo ino Bibiliya ngo yaramaze gukurwamo ivyo byanditswe,
Yale maneno yote yanayomtambulisha Muhammad haipo, hayapo.
ngo ivyanditswe bya Muhammad ngo ntibirimwo.
Lakini pia huyu mchungaji anayejiita mchungaji kafiri
Uyo mwungere yitwa ko ari umwungere takivuga
anasema ukitaka kupata siri zote
ngo niwaronka amabanga yose ngo yanyegejwe,
zilizofichwa ziko kwenye kitabu cha Yohana ile sura ya 14.
biri muri Yesaya 14, Yohana 14,
Yohana 14. Kwamba wakati Yesu anaondoka
ati igihe Yesu yagenda
anawaambia nitawaachia Roho wa kweli.
ngo nzobasigira mwemu,
Nitawaachia msaidizi ambaye ndio Roho wa kweli.
ati nzobasigira umufasha ari we Mpwemu ukuri, ati iyo Mpwemu y'ukuri ngo ni Muhammad.
Ambaye huyo Roho wa kweli ni Muhammad. Unajua niliposikia nikasema hivi huyu mchungaji hicho chuo alichosoma kilikuwa ni chuo gani?
Igihe nabyumva ati navuze ati none umuntu wa iyo universite yize kweli yari y'ubwungere,
Hata ukisoma wewe Biblia inasema roho wa kweli ni Muhammad.
Ati usomye Bibiliya usanga aho bavuga ati mpwemu Muhammad.
Jamani, hebu tusome kwanza kitabu cha Isaya ile sura ya 7:14.
Reka dusome mu gitabo cya Yesaya.
Unajua shetani ana watu wake.
Urazi Satani afise abantu biwe.
Anasema alipotoka chuo aliogopa kuzisema siri hizo.
Ati igihe yava ku ishure ngo yaratinye kuvuga ibyo.
Wakati huo anasema hayo amevaa kola ya kichungaji.
Yambaye n'irya col pastorale y'abungere.
Anasema nilipogundua siri hizo nilikosa tu namna ya kutoka kwenye dini ya Ukristo.
Ngo igihe namenye ayo mabanga ngo nabuze ingene mva mu dini ry'abakristo.
Siku moja kukawa na kongamano la Waislamu pale Dodoma.
Umunsi umwe twari dufise igikorane n'abayisilamu,
Na yeye akawa ameenda kwenye mikutano ya Kikristo.
we amagenda munoze mu bari mu mikutano y'abakristo, hamahura n'abakristo yiyo.
Kikao. Anakutana na hiyo midahalo ya Waislamu na Wakristo. Akaamua siku hiyo hiyo kuchomoka Ukristo akaenda Uislamu.
Uwo munsi ahitamo kuva mu bakristo agenda mu bayisilamu.
Yaani mimi nilipomuona
Igihe namubona
unajua niliumia sana.
narababaye cyane,
Ni kwa sababu madhara ya kukosa Roho Mtakatifu.
ni kubera ata mpwemu yera yari afise muri
Wakristo ambao hawana Roho Mtakatifu wanafungulia malango ya roho chafu zikae ndani yao.
abakristo batagira mpwemu yera bugurura imiryango y'imitima ya mpwemu mbi, mpwemu zihumanye kuba muri ngo ndakubwire, ubuze mpwemu yera muri wewe,
Ngoja nikwambie, ukikosa Roho Mtakatifu ndani yako, maana yake ni lazima roho chafu ipate nafasi ya kukaa.
ni ngombwa mpwemu mbi igira ikibanza muri wewe.
Na ndio maana kuna watu wamewacha Ukristo wanakimbilia kwenye upagani kwa sababu hawana nguvu ya Roho Mtakatifu.
Hariho abantu bagenda mu bupagani kuko ata nkomezi za mpwemu yera bafise muri bo.
Na huyu alipoenda kule,
N'uyu agiye hariya,
mimi niliweka comment nikasema huyu anaandaliwa kuwa mganga wa kienyeji.
jewe naravuze uwo ti numunuze n'umupfumu,
Wote waliotoka imani ya Kikristo wanaenda kuangukia kwenye uganga wa kienyeji.
ariko arategwa Abavuye mu kwizera bose bagwa mu bufumu.
Kuna watu kadhaa ambao mimi nawajua hata kabla sijaokoka walitoka imani ya Kikristo tukamsilimisha, lakini muda mfupi wakawa ni mashehe na ni waganga wa kienyeji.
Hariho abantu kanaka ntaranakizwa bari abakristo, mu mwanya muto babaye abashehe, abandi baba abapfumu.
Yaani wewe ukikosa Roho Mtakatifu una hasara sana, kwa sababu Roho Mtakatifu ndiye atakayekuongoza katika kweli yote.
Ubuze mpwemu yera urumva ufise ingorane. Mpwemu yera niwe
Haijalishi watasema Yesu sio Mungu, lakini Roho Mtakatifu atakuthibitishia.
azokubwira ati Yesu si Imana, ariko mpwemu yera azokubwira Yesu vuga amen.
Sema amen. Sema amen. Sura ya 7 mstari wa 14.
Turasomye cya gice umurongo wa 14.
Kwa hiyo Bwana mwenyewe atawapa ishara.
Nico gitumye Uhoraho ubwiwe ari we agira
Tazama, bikira atachukua mimba,
abihera ikimenyetso,
atazaa mtoto mwanaume, atazaa mtoto mwanamume,
raba inkumi izosama inda ivyara umwana w'umuhungu,
naye atamwita jina lake Imanueli.
izomwita Emmanuel.
Ukienda kwenye kitabu cha Mathayo 1:18 anasema Imanueli maana yake Mungu pamoja,
Nuwagenda muri Matayo 18 ivuga ati Emmanuel, Imana kumwe.
Mungu pamoja. Maana yake Yesu aliyezaliwa ni Mungu pamoja na sisi.
Yesu yavutse ni Imana natwe.
Akawadanganya watu, anawaambia
Arahenda abantu ababwira
Yesu mwenyewe anakataa kwamba Yesu sio Mungu.
nti Yesu wenyine aranka yuko atari Imana.
Sasa unajua kuna swali huwa nawauliza.
Urazi hari ikibazo kimwe ndababaza.
Qur'ani 3:45 inasemaje?
Korowani
3:45.
3:45,
Qur'ani 3:45
3:45 muri Korowani ivuga iki?
inasemaje? Qur'ani 3:45.
Korowani 3:45 havuga iki?
Bwana asifiwe.
Yesu nashimwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu nashimwe.
Qur'ani 3:45
Korowani 3:45 niwaisoma neza
ukisoma vizuri Surat Al-Imran,
Surat Al-Imran,
naomba nisome hapa,
ndasabye dusomaho
nisikilize.
unyumve neza.
Kumbukeni.
Waliposema malaika,
Ibuka bavuze marayika, ewe Mariyamu,
ewe Mariamu, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kumzaa mtoto bila ya mume.
ati Imana iguhaye inkuru nziza kuvyara umwana ata mugabo,
Jamani, kumzaa mtoto bila nani?
kuvyara umwana ataki.
Ulishawahi kuona mtoto amezaliwa bila mwanaume?
Waramaze kubona umwana avuka ata mugabo?
Huyu mtoto atazaliwa bila.
Umwana avyagwa ata
Sasa hebu tuuza hapo kwanza. Atazaliwa bila mwanaume.
wetuza avuka ata.
Maana yake hakuna muunganiko wa genetic.
Urumva nta guhwana igore n'ikigabo,
Hakuna muunganiko wa mbegu za kike za kiume na Mariamu, si ndio?
nta guhana k'umugore n'umugabo.
Kwa sababu tunajua ili mtoto azaliwe lazima kuwepo na mbegu, si ndio?
Turazi yuko kugira umwana avuke habaho imbuto, urumva habaho imbuto.
Kama mmea wowote lazima ili uzae uwe na mbegu, ili uote lazima iwepo mbegu.
Igiterwa cyose ni ngombwa habe imbuto kugira ngo kimere.
There is source. Lazima kuwepo na mbegu kama chanzo cha uzao, si ndio?
Urumva hatari imbuto nta kivuka.
Jamani, wangapi tuko hapa?
Turi kumwe.
Sasa Qur'ani yenyewe wamekopi na kupaste, wakabadilisha baadhi ya vitu.
Urumva Korowani bagize kopi bahindura utuntu kanaka.
Jamani, hivi kati ya Biblia na Qur'ani kipi kilianza? Kati ya Biblia na Qur'ani kipi kilianza?
Ku Bibiliya na Korowani niyo yatanguye.
Soma Surat Al-Maida aya ya 5, ile sura ya 5 kuanzia mstari wa 44.
Soma Surati Maida kuri 5 kuri 40.
Inasema hawahukumu kwa haki, bali wale waliopewa kitabu kabla yenu. Tuseme amina.
Tibajya bahawe igitabo imbere yayo.
Maana yake sisi ndio tunapaswa kuhukumu kwa haki, kwa sababu sisi ndio tulipewa kitabu kabla ya Waislamu.
Ni twe kwakira urubanza by'ukuri imbere, kuko nitwe twahawe igitabo imbere y'abayisilamu.
Hii Qur'ani wamechukua tu na wamekopi na kupaste, sio kupaste, wamekopi na kuedit.
Bagize kopi hama bagenda bakuramwo,
Ni bora mtu akopi na kupaste, kwa sababu ukikopi ukapaste maana yake ni kile kile, si ndio?
bagiye bagira kopi ariko hakaba n'ibindi bagiye bahindura.
Wangapi niko nao hapa?
Arabo turi kumwe, arabo turi kumwe hano.
Wangapi niko nao hapa wananielewa? Ukikikopi kitu alafu ukaenda ukakipaste, maana yake kinaenda kama kilivyo, hubadilishi chochote.
Iyo ugize fotokopi y'ikintu, urumva iyo ugize kopi
Nisikilize.
conforme à l'original ntabwo uhindura na kimwe.
Sasa kama Biblia
Namba Bibiliya namba ariyo ya mbere, hama Korowani igakurikira.
ndiyo ya kwanza, Qur'ani ikafuata, tuamini nini?
Tubwire niki?
Tuamini nini?
Twizere iki?
Kilichoanza au kilichofuata?
Twizere icyatanguye cyangwa icyaherukiye?
Sasa kipi ni cha kweli?
Ni icyahe cy'ukuri? Ni icyahe cy'ukuri?
Mwenye akili ataelewa.
Uwo ubwenge aratahura.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu nashimwe.
Ukiwauliza swali,
Iyo ubabajije ikibazo,
hii Qur'ani wanakuambia hivi, hii Qur'ani imebeba vitabu vingapi?
tino Korowani twaye ibitabo bingahe?
Imebeba Zaburi, Injili, Torati na Qur'ani.
Yatwaye Zaburi, irimo Zaburi, harimo Torati na Korowani.
Sasa swali ambalo waga nawauliza, na anasema mitume waliopewa vitabu ni wanne.
Nkunze kubabaza,
Sema wanne.
bavuga ati intumwa zahawe ibitabo ni bane.
Sema wanne. Sema wanne.
Vuga bane.
Wa kwanza ni Musa, alipewa Torati.
Wa mbere ni Mose yahawe Torati, akurikira Daudi, akurikira yahawe Zaburi.
Akafuata Daudi akapewa Zaburi. Akafuata Yesu, Isa ibn Maryam wanayemwita wakati sio yeye.
Ama Yesu bavuga ati Yesu umwana wa Mariya.
Yaani Isa sio yeye, nitakuja kusema hapa. Yaani ukisikia wanasema sisi tunamwamini Yesu, Isa sio Yesu.
Urumva Isa, iyo bavuze Isa ntibaba bariko baravuga Yesu, ntabwo bariko baravuga Yesu. Iyo bavuze Isa ntabwo baba bavuga Yesu.
Yesu ni Mwokozi, Isa ni kichuguu cha mchanga. Yaani ni mtu mwenye rangi ya manjano au zeruzeru.
Urumva Yesu ni umukiza, ariko uwo Isa ni umuntu afise irangi kana ya zeruzeru ya mwema.
Ya zeruzeru. Yesu alizaliwa Bethlehem ya Uyahudi, wakati Isa alizaliwa Maka huko Warabuni, Saudi Arabia.
Yesu yavukiye Bethlehem, ariko uyo Isa yavukiye Maka.
Tena Isa alizaliwa chini ya mtende, wakati Yesu amezaliwa Bethlehem ya Uyahudi kwenye holi la kulia nini?
Yesu yavukiye mu ntuze mu kiraro cy'inka, mu ntuze y'inka.
Umeona utofauti? Jina Isa ni Mwokozi. Wewe jaribu kuomba kama kuna pepo limelipuka, taja jina Isa uone itakuwa kuchana.
Izina rya Isa ni umukiza. Izina rya Yesu ni umukiza, ariko izina rya Isa
Lakini ukitaja jina la Yesu linachomoka. Sema amen.
izina rya Yesu riragama ibirago.
Sema amen.
Vuga amen.
Sema amina.
Izina rya Yesu riragama ibirago.
Taja jina la Yesu na la Isa kwa mtu mwenye pepo uone.
Ivuze izina rya Isa ku muntu afite imyuka mibi,
Nitawaambia kama wale watoto wa Sikeo, wale wana wa Sikeo. Yesu tunamjua na Isa tunamjua.
urumva
Nyie ni kina nani?
ni nk'aba bana bantuze ba mu Kirundi. Urumva bavuze ati Turamuzi, ariko wowe uje mu izina ryanjye.
Sasa ngoja niwaambie.
Ngoma nababwire.
Hii Qur'ani wanasema aliipokea Muhammad. Sio kitabu cha Muhammad.
Zino Korowani bavuga yuko Muhammad yayakira.
Sikiliza. Kama Qur'ani ni kitabu cha Muhammad, Zaburi ni ya Daudi, alafu Torati ni ya nani?
Namba Korowani ari igitabo Zaburi ikaba ya Dawudi, Torati ikaba ya Mose, yama ubutumwa bwiza bukaba bwa Yesu.
Ya Musa, na Injili ni ya Yesu. Huwa nawauliza maswali.
Ndababaza,
Kama hiki kitabu ni cha Muhammad na nyie mnaviamini vitabu vyote, sasa naombeni mnionyeshe Zaburi iko wapi?
namba iki gitabo ari icya Muhammad, namwe mukaba mwize ibitabo byose, mumbwire none Zaburi iri hehe?
Torati iko wapi?
Tora iri hehe?
Injili iko wapi?
Ubutumwa bwiza buri hehe?
Na Qur'ani iko wapi?
Na Korowani iri hehe?
Jasho linafunguka.
Inoze ndugomba igaciva
Kila mtume alipewa kitabu chake.
ngo umuruze umuhanuzi wese yahawe igitabo ciwe.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Yesu na
Kila mtume alipewa kitabu chake.
uwatumwe wese yahawe igitabo.
Sasa naombeni Zaburi ya Daudi iko wapi?
Izaburi ya Dawudi iri hehe?
Injili ya Yesu iko wapi?
Ubutumwa bwiza bwa Yesu buri hehe?
Qur'ani ya Mtume Muhammad iko wapi?
Korowani iri hehe?
Wanaanza kubabaika. Oh, unajua hichi kitabu ndio kitabu kilichokuja kusadikisha yaliyokuwa kabla yake, sijui nini na nini.
Bakatangura bakabura amahoro. Urazi kino gitabo byaje kugira ngo byemeze byabaye imbere yabyo, bagatangura kurondera,
Yaani wanaanza kubwabwaja, wanakosa majibu halisi.
bakabura inyishu nyayo.
Na wakati wamechukua Biblia, Biblia hii ndio ina vitabu vitatu kamili.
Igihe bafata Bibiliya, iyi Bibiliya ifite ibitabo bitatu bikwiye.
Sema amina. Sema amen.
Vuga amen.
Hii Biblia ina Injili, ina Zaburi na ina Torati.
No Bibiliya irafise ubutumwa bwiza, irafise Zaburi, irafise na Tora.
Lakini humu hata ulale unatafuta hautaona Injili iko wapi, Torati iko wapi, Zaburi iko wapi na Qur'ani iko wapi.
Muri Korowani ntuzosanga ubutumwa bwiza, ntuzobona Tora, ntuzobona
Bali ni kitabu kilichovurugika.
na Zaburi na Tora uzosangayo.
Yaani ni kitabu kilichovurugika maono.
Urumva ni igitabo kinyegeje ibintu.
Kwanza Muhammad wakati anapokea Qur'ani, unajua kilichotokea?
Urazi ke Muhammad yapokera Korowani byaba?
Kabla hajapokea Qur'ani, unajua kilichotokea?
Urazi atarakira Korowani, urazi cyabaye?
Aya na hadithi zinasema na hawazisemaki.
Ari ibito
Muhammad wakati anapokea Qur'ani mara ya kwanza, kabla hajaitwa kuwa mtume,
ike Muhammad yakira Korowani ataritwa kuba
akiwa anafanya kazi kwa Bi Aisha,
agikora akazi
Yes, alikuwa kwa Bi Adija akiwa ameenda kufanya kazi ya kukata majani kulisha wanyama.
kwa Biadija, kwa Adija. Urumva yaca ubwatsi akagaburira ibikoko.
Siku moja ameenda, babu yake kwanza alikuwa ni mwabudu madragoni haya, masanamu.
Sekuru yasenga ibigirwamana.
Sasa siku moja alikuwa ameenda kwenye hayo masinagogi fulani.
Umunsi umwe yari yaragiye muri ayo masinagogi kanaka, yagiye gusenga.
Ameenda kusali. Hadithi zinasema alikuwa ameenda kusali swala ya Isha, swala ya Isha
Imigani iravuga yari agiye inoze ya Aisha, isengesho ya Aisha ya saa 2,
ile ya saa 2. Akashangaa wakati amerukuu
aratangara,
akatokewa na kitu asichokijua.
haza ikintu atazi, ariruka
Akakimbia. Akaenda paka kwa Bi Adija.
agenda kuri uyo Adija,
Akamwambia Bi Adija, nimetokewa na kitu fulani, malaika si malaika, sijaelewa.
aramubwira ati Adija, hari ikintu cya si umumarayika, sinzi amara igiki.
Bi Adija akamshauri, akamwambia twende kwa mganga wa kienyeji.
Adija aramubwira, aramuhanura, aramubwira ati nitugende ku mupfumu.
Ndio mwanzo wa Muhammadi
Niyo tanguro rya Muhammad
kujua kama ana wito wa kuitwa.
yuko afise ihamagagwa.
Alitambua hilo kwa mganga wa nani? Yaani hilo piga garagaza liko kwenye aya na hadithi.
Yatawe ivyo ku muganga we, umupfumu.
Ningekuwa nimejiandaa vizuri ningewaletea hizo aya.
Urumva yaba nariteguye neza no kubizana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Yesu nashimwe cyane.
Muhammad wakaenda na Bi Adija kwa mganga wa nini?
Muhammad bajanye na Adija umupfumu, bagenda kubaza inkuru z'ubuhanuzi bwiwe.
Wanaenda kuulizia habari za unabii wake. Ngoja nikuulize swali. Mganga wa kienyeji anamtumikia nani?
Reka ngoma nakubaza, mbe umupfumu akorera nde?
Anamtumikia Mungu.
Oya, akorera Imana.
Kwa hiyo ukienda kwa mganga wa kienyeji atakufunulia mapenzi ya Mungu ete.
Ugiye ku mupfumu, mbega azokwereka ubugombe bw'Imana?
Mganga wa kienyeji anaweza kukufunulia mapenzi ya Mungu kwamba Mungu anataka umtumikie.
Mbega umupfumu ashobora kukwereka ubugombe bw'Imana? Mbega Imana ishaka kuyikorera?
Jamani, inaweza ikatokea?
Mbega ivyo vyobaho?
Inaweza ikatokea.
Birashobora kubaho.
Sasa mganga wa kienyeji ndio wa kwanza kumpa taarifa.
Umupfumu niwe yabaye uwa mbere kumubwira inkuru ico gihe mu gisagara cy'Imaka.
Walikuwepo wapiga ramli enzi hizo kwenye mji wa Maka. Na hizi ramli wamezianza sio leo. Sisi zilikuwepo toka Misri.
Kandi
Bwana asifiwe.
Izaburi si ya none.
Chimbuko la ramli na uchawi ni pale Misri.
Unasema
Chimbuko la ramli uko
lamli. Unaona yo uko kuraguza si byatanzwe no munsi.
Sasa akaenda kupiga ramli kwa mpunga pepo.
Agenda kugira kuraguza ku muno miyaga mibi.
Mpunga pepo akamtabilia, akaamsha pepo.
Hamara muhanurira.
Yaani aya hadithi inasema aliamsha pepo.
Urumva umugani uravuga ati yavyuye imyuka mibi hamira muhanurira.
Likamtabilia kwamba huyo aliyekutokea ni Jibril alayhi salatu wasalam,
Ati uyo yaguserukiye yitwa Jibril
kwamba ametumwa na Mungu Mola wake ili uje umtumikie kama mtume wake.
ati yatumwe n'Imana yiwe, ati umukorere nk'intumwa yiwe.
Hiyo imeenda eti.
Iyo kiragiye.
Hiyo imeenda.
Icyo mwagitahuye cyane.
Mganga wa kienyeji anatabiri ujio wa Yesu.
Umufumu akazana
Anaweza akatabiri ujio wa Yesu.
arahanurira, arashobora guhanura kuza kwa Yesu.
Sikiliza.
Reka wumvirize
Siri iliyofichwa.
amabanga yanyegeje.
Mara nyingine yule malaika wanaodai wao Jibrili
Igihe
akamtokea akiwa anachunga mifugo porini.
hageze igihe ujya Jibril araseruka ariko araragira, hari ahantu bitwa,
Alikuwa kwenye pango moja linaitwa Jabal Illa. Akambana, ndo anamwambia ikra ismi rabbika haraka, kwamba soma kwa idhini ya Mola wako.
aramufata.
Na kuanzia pale ndio wahai ukaanza kushuka kwa nani? Kwa Muhammad.
Uhereye icyo gihe yamufashe, niho yatangura kuronka imirongo rero za Korowani.
Muhammad akaanza kupokea aya za nini? Za Qur'ani, bila alikuwa hajui kusoma wala kuandika.
Jibril amuserukiye, ntiyarazi kwandika, ntiyarazi no gusoma.
Kwa hiyo akavuviwa. Unataka niseme? Unataka nipasue?
Mushaka nabivuge, timushaka nabivuge.
Yule aliyemshukia sio malaika Jibril,
Ujya yamanutse si malayika,
lile ni pepo
yari mpwemu mbi
lililomshukia likambana, likamvuvia zile aya.
ryamufashe rimuha iyo mirongo.
Lengo linataka limtumie ili aanzishe dini inayokuja kupinga Ukristo.
Intumbero yo kugira ngo rimukoreshe kugira ngo aboneke idini ripinga Kristo, bashyire indani muri we umutima wo gupinga.
Maana yake ni roho ya mpinga Kristo. Na ndio hayo mapepo ambayo yanawakamata watu. Hata kama ulikuwa hujui kusoma Kiarabu, haujui chochote,
Niyo imiyaga mibi yafasha abantu,
utaisoma Qur'ani mpaka utaimaliza hii.
niyo imiyaga ifasha abantu, nawe wowe utazi gusoma Korowani urashobora gusoma Korowani nawe
Lakini lile pepo likitulia, lile pepo likitulia, hujui hata alifu.
ariko iyo mwuka mubi ukuvuyemo ntabwo ushoboye no kubisoma, ntuzi n'indome.
Lilikuwa likipanda pepo, unashika Qur'ani unasoma kama kichaa.
Impwemu mbi yaduze, warasoma Korowani nk'umusazi.
Ushawahi kusikia mtu nimepanda pepo akasoma Biblia?
Waramaze kubona umuntu afise abadayimoni asoma Bibiliya?
Ushawahi kusikia mtu amekamatwa na pepo akaambiwa nenda kanisani?
Waramaze kubona umuntu afise impwemu mbi baratugenda?
Lakini kwa nini likimkamata mtu pepo linamkimbiza msikitini?
Ariko impwemu iyo zifashe umuntu zimwirukanza muri Mose.
Kwa sababu huko ndio kwenye madhabahu yao. Sema amen. Sema amina.
Vuga amen.
Huko ndio kuna madhabahu yao, kwa sababu ndio waanzilishi wa dini hiyo.
Kuko iyo niho hari ibicaniro byabo, niho batanguriye
Alafu leo wanatuletea aya 72 inasema eti majini akasikia Qur'ani iliyotoka kwa Mungu.
niho batuzaniye
Mungu gani?
igice cya 72 bivuga.
Huyo Mungu aliyetoa Qur'ani alafu majini akaiamini.
Urumva ati iyo Mana yazanye Korowani hama amajini arabyemera.
Akati majini yalikosa rehema. Na hapa ndio kuna somo ambalo watu wengi wanawaharibu watu, hawajui.
Ayo majini aronona abantu ntibamenya.
Wanasema malaika, Mungu aliumba malaika, akaumba na majini, akaumba na watu.
Baravuga ati Imana yaremye abamarayika, arema amajini, arema n'abantu.
Kwamba malaika hawawezi kuasi.
Yuko marayika yuko ntibashoboye gukora ikibi,
Eti malaika hawawezi kuasi.
ntibashoboye gukora ikibi.
Kwa hiyo aliasi ni shetani, ni jini, sio malaika.
Ni shetani n'ijini.
Alafu kale katoto nilisema juzi, kale katoto eti kalikuachwa kakaenda mbinguni, kakawa kajini.
Kaka akana navuze yuko tikagiye mu ijuru, kajya kana k'ijini katwawe hehe?
Kale katoto kajini kale kalikuachwa, kalipelekwa wapi? Mbinguni.
Mw'ijuru, kahabwa intebe.
Kakapewa cheo kama Lucifer. Yaani mtu, yani ni kiongozi wa sifa.
Urumva ni umurongozi
Sasa sikiliza, kakaasi kwenye Surah Bakara
ashyizwe hejuru.
kwamba mwanadamu alipoumbwa
Tikiye abantu baremwa,
Mungu alisema malaika wote na viumbe vyote vimsujudie.
Imana yavuze ati abamarayika bose n'abantu bose bamuremye.
Wengine wote malaika wakasujudu, ila huyu Lucifer hakufanyaje?
Hakusujudu.
Ariko tuyu Satani wewe
Ndio chanzo cha Mungu kumfukuza Lucifer kwenye arshi ya Mwenyezi Mungu.
niyo ntango y'Imana ngo kwirukana Satani yo mu ijuru.
Sasa cha kushangaza, kwa sababu huyu shetani na yeye ni jini, na mwanadamu
Igitangaje ashoboye kuba abayisilamu kuko Satani yari
Mingine ya Adamu anasilimu
anaweza akawa shetani,
n'ayandi adashoboye kuba umuyisilamu, umwana w'umuntu
n'umuntu,
yanabaki kwenye
ashobora
mfano mimi na wewe
ukafiri.
akaguma mu bukafiri.
Tunaweza tukawa mashetani
kwa sababu na shetani na yule Lucifer, tuache
Jewe nawe nk'akarorero, jewe nawe turashobora
yule Lucifer
shetani, yule Lucifer ni shetani na yeye ni jini, mimi naweza nikaokoka,
urya Satani kuko nawe ni
ni miongoni mwa majini,
ukabaki kuwa shetani.
nawe nyene ni majini.
Jewe nashe kumbe na yeye anaweza okoka, mimi nikabaki kuwa
au wewe ukasilimu.
Urumva nawe arashoboye kuba jewe nka kumbe n'amajini
shetani. Kumbe na majini yapo yanaweza kuokoka
Anaweza akaokoka
arashoboye gukizwa.
yakasilimu yakawa. Waga nawauliza swali, kama majini yapo mema na mabaya, na yule Lucifer na yeye ni jini,
None ndabaza ikibazo, namba amajini hariho meza n'amabi, nawe Luciferi akaba ari jini,
na majini yaliyosilimu yanasali msikitini,
urumva n'amajini yemeye Korowani yasiri nayo yasari muri,
kumbe na yule Lucifer anaweza akasilimu, au mpaka sasa hivi alishasilimu
urumva rero na urumva n'ubu birashoboka ko Lucifer nawe ari umuyisilamu, yashoboye kwizera umuyisilamu, nawe asengera hehe?
na anasali msikitini. Na anasali wapi? Nikiwaulizaga hilo swali wanaanza sasa, kama hujui
hatujui.
Niyo nababajije icyo kibazo bavuga ngo atujui.
huwa nawauliza hivi, Lucifer na yeye si jini? Kama majini anaweza akasilimu, ndio yanasilimu.
Lucifer nawe si jini? Yego, amajini arashoboye kwizera.
Kumbe na Lucifer yamkini hata leo alishasilimu.
Urumva rero na Lucifero guhere gushika n'umunsi amaze kwizera.
Unajua yeye Mungu alimtoa kwenye rehema, hana toba.
Ati urazi, urumva ati wewe Imana yamukuye ubuntu,
Jamani, kwa haya majini na yenyewe alikuwa amemwasi Mungu,
ntuzi yuko ati n'amajini nayo nyene yagararije Imana.
yenyewe amepokea rehema. Kumbe na Lucifer anaweza akapokea rehema.
Urumva amajini yararonse ubuntu, urumva na Lucifero yarashoboye kuronka.
Aya, na wakati viumbe vyote vimeambiwa vimsujudie Adamu,
Igihe ibyaremwa byose byavuze bemeye Adamu,
haya majini yaliyokimbilia kwenye mapango, baharini, mitoni, misituni, wapi?
ayo majini yirutse ahantu hatandukanye igihe habaye intambara y'abamarayika.
Wakati wa ile vita ya malaika, majini wengine walikufa wakabaki katoto.
Urumva amajini yandi yarapfuye hasigara ako kamwe k'akana.
Wakati viumbe wengine wanamsujudia Adamu,
Igihe abantu bari iyo majini yandi ariko arasubira Adamu,
je, na hawa majini wengine walimsujudia?
mbega nayo yandi majini yarapfukamye imbere y'ako kana.
Naomba nisome 45 tena.
Reka dusome 45 kandi.
Anasema hivi, sikiliza. Kumbukeni waliposema malaika, ewe Mariamu, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kumzaa mtoto bila mume, bali kwa kutamkwa. Sema kutamkwa.
Tamko
Kwa kinywa cha nani?
vuga ati kwa kanwa kande
Kinywa cha nani? Anasema hivi, neno tu litokalo kwake la kukwambia zaa, ukazaa pasina kuingiliwa, jina lake ni Masihi.
ijambo riva rivuga ati ibaruka uzokwibaruka atabonye umugabo.
Hebu sema Masihi.
Izina ryiwe ni Masiya, izina ryiwe ni Mesiya, izina ryiwe Masiya.
Sema Masihi. Sema Masihi. Ukisoma Qur'ani nyingine, hii imetafsiriwa kwa Kiswahili cha sasa, cha kisasa.
Nuwasoma iyindi Korowani
Qur'ani inasema hivi,
Nyingine,
iyi ni Igiswahili cyiwe, iyindi Korowani
tafsiri ya Qur'ani nyingine inasema utazaa kwa uwezo wa Roho aliyetoka kwa nani?
ati urabyara ubushobozi bwa mwemu ava hehe?
Kwa Mungu. Ni Roho.
Mu Mana.
hebu sema roho.
Vuga mwemu, ni mwemu yavuye he?
Ni Roho iliyotoka wapi? Sasa kilichotoka kwa Mungu ni nani?
Icyavuye ku Mana, icyavuye kwa Satani ni
Kilichotoka kwa Shetani ni nani? Pigie Yesu makofi mazuri. Na hapa amesema kwa neno, na Biblia inatuambia kwenye Yohana 1:1.
abavuga ati kw'ijambo. Yohana 1:1 iravuga
Kwa sababu hapa amesema kwa neno litokalo,
kuko bavuga ku ijambo riva.
na hapa Yohana 1:1 inasema hapo mwanzo palikuwako, naye neno alikuwa kwa nani?
Yohana 1:1 iravuga ati aho mwitanguro hariho jambo.
Naye neno ndio nani? Simshangilie Yesu.
Amen, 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 amen. Na jambo yari Imana.
Kwa hiyo wanajizima data tu.
Yesu.
Yaani ni sawa sana mtu anajichomoa fuse.
Urumva ni nk'umuntu bacomoye,
Anajizima data ufahamu.
urumva akagira nk'uko umengo nta bwenge afise.
Yesu sio Mungu.
Ngo Yesu
La ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah.
Hata sisi hatukatai. Hata sisi hatukatai. Mungu ni huyu.
natwe ntitwanse Imana ni Imana ni imwe,
Mungu ni huyu.
Hakuzaa,
ntiyabyaye, Imana ni
Hawezi kuzaa Mungu,
lakini uwezo wake hauna mipaka.
Hivi majini ndio ana uwezo kuliko Mungu?
ariko amajini niyo afise ubushobozi kuri
Kama majini yana uwezo yakaja yakaweka roho yao ndani ya mtu na mtu akazaa mtoto, ameshindwa Mungu?
namba amajini arashoboye gushyira mu muntu n'umuntu akabyara umwana, mbega ayo majini mbega asumba Imana?
Ameshindwa Mungu? Tena hapa chini nasema kwa sababu Mola wako Yeye anaweza kufanya chochote. Hebu nisome pale.
Imana yawe urashoboye gukora ikintu icyo ari cyo cyose.
Alafu bwana anasema jina lake ni Masihi. Nini maana ya Masihi?
Izina ryiwe ni Masiya.
Nini maana ya Masihi?
Urazi icyo bisobanura Masiya?
Nini maana ya Masihi?
Masiya bisobanura iki?
Mesia. Maana yake mpakwa nini? Aliyetiwa nini?
Yashyizweho iki?
Ambaye ndio Kristo.
Niwe Kristo.
Maana yake kinyume chake anointed, yani mpakwa mafuta, kwa lugha nyingine tunasema ni Kristo.
Urumva igihushanye nawe ama wasizwe. Urumva ni Kristo.
Unaposema Kristo ni mtia nini?
Wasizwe ni Kristo.
Alafu anasema tuambieni dini ya Kikristo imetoka wapi?
Mbwira ati izina idini ry'ubukristo ryavuye he?
Sasa wafuasi wa Kristo si wanakuwa na wenyewe ni wa Kristo?
Urumva none ati abakurikira Yesu none si bo bakristo?
Sema amen.
Vuga amen.
Sema amen.
Vuga amen.
Sasa wewe ukiwa mtoto wa shetani, ukimfuata shetani, si na wewe ni shetani?
Wewe nambura umwana wa Satani, ukurikiye Satani, wewe uri Satani, sibyo?
Kwa sababu sisi ni wafuasi wa Kristo.
Kuko twebwe dukurikira Kristo, bisobanura ko natwe turi abakristo.
Maana yake ni wa Kristo, ni watiwa mafuta.
Urumva twasizwe amavuta.
Anasema Isa mwana wa Maryam, mwenye heshima katika dunia na akhera, miongoni mwa waliopelekwa mbele za Mwenyezi Mungu. Naye akazungumza na watu maneno ya dini katika utoto wake. Dini gani?
Azovuga idini nyabaki?
Yesu alikuja na dini gani?
Yesu aje n'idini nyabaki?
Sasa alikuja na Injili.
Ntiyaje azanye ubutumwa.
Wao wanakuambia mitume wote waliopita walikuwa Waislamu.
Bo bavuga ati intumwa zose bari abayisilamu.
Hata Adamu alikuwa Muislamu.
Bakubara ati na Adamu yari umuyisilamu.
Walisali kwenye masinagogi, na masinagogi tafsiri yake ni misikiti ya Wayahudi.
Ngo bazi urumva basengera mu masinagogi, n'amasinagogi bisobanura ati imisigiti y'Abayahudi.
Kwani jina msikiti ndio linakutisha? Unajua shetani ana akili nyingi.
Urumva Satani afise ubwenge bwinshi,
Akaangalia vile vitu vinavyoenda vinataka kufanana na Ukristo ambavyo walikuwa wanavifanya Wayahudi, ndio akavileta huku, ili mtu ukijifunza ujue kwamba hii ndio ile dini ya kweli,
araba bijya bintu bigomba kusa Abayahudi bakora, hama akabizana hino kugira ngo umuntu niyigisha ati
kwa sababu imetaja yale ambayo walikuwa wanayafanya.
uko bavuga bijya nyene bariko barakora Abayahudi.
Kwani kusali kwenye sinagogi ndio nini?
None gusengera amasinagogi bisobanura
Yesu alipokuja alikuwa anaingia kwenye masinagogi yao hayo, wanamfukuza, si ndio?
Yesu ntiyinjira amasinagogi bakamwirukana, ntiyabazanira idini bakanga.
Anawaletea dini, wanamfukuza. Na hao hawa ndio waliomsulubisha msalabani, si ndio?
Abo nyene nibo bamwishe ku musaraba.
Ikafika wakati anasema Roho wa Bwana juu yangu, naye amenitia mafuta niwahubiri wanyenyekevu habari njema,
Aravuga ati Mpwemu Yera ari kuri je, yasize amavuta, timbwira ababoshwe ubutumwa bwiza,
niwatangazie waliofungwa habari ya kufunguliwa kwao.
ndababwire abafunzwe inkuru z'ugufungurwa.
Alafu hao Wayahudi ndio wakawa kwanza kumpiga mawe.
Abo nyene Abayahudi nibo batanguye kumutera amabuye.
Akapita katikati yao, akaanza kuwa anahubiri kwenye vijiji.
Aca hagati yabo atangura kuvuga mu bisagara.
Akiingia kwenye sinagogi wanamfukuza, maana ameleta neno la kweli.
Ajya muri sinagogi baramwirukana, kuko yazanye ijambo ry'ukuri, yazanye agakiza gakwiye.
Amekuja na wokovu, hakuja na dini. Sema amen.
Vuga amen.
Sema amina.
Amen.
Yesu alikuja na wokovu, hakuja na dini.
Yesu yaje azanye agakiza, ntiyazanye idini.
Leo kuna Wayahudi ambao sio Wakristo, mpaka leo wanaabudu kwenye masinagogi.
Hariho Abayahudi atari abakristo mpaka uno munsi basengera amasinagogi.
Kwani Wasabato si Wayahudi?
None si Abayahudi?
Eti si Wayahudi?
Si Abayahudi?
Eh?
Si Abayahudi?
Jamani, Wasabato si Wayahudi?
None si Abayahudi?
Wanafikiri dini ya Kisabato imetoka wapi?
Ti sabato, isabato bibaza ngo yavuye n'Abayahudi.
Si Wayahudi. Sasa tunasema na wao ni Waislamu.
Twoca tuvugana ko nabo ari Abayisilamu,
Maana wanasali mpaka leo kwenye masinagogi
kuko basengera amasinagogi
na wanatumia vitabu vya Torati.
kandi bakoresha ibitabo by'itorati.
Amen.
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 Alafu huyu Mariamu aliyezungumzwa hapa,
Uyu Mariyamu yavuzwe hano,
huyu Mariamu anazungumzwa kwamba ni ndugu yake, ni dada yake na Haruni.
uyu Mariyamu yavuze yuko ari mushiki wa Aroni, yuko musaza we ari Aroni.
Yaani umbo lake Haruni. Na wakati eti huyu Mariamu
Ati uyu Mariyamu
ni yule dada yake na nani?
tinujya mushiki,
Yaani Mariamu aliyemzaa Yesu ni dada yake na Haruni.
umva Mariyamu yabyaye, umva ati ni mushiki wa Aroni.
Hii inakuja akili.
Umva
Eti mama, tujiulize swali
twahuriye.
kwamba umbo lake Haruni mwana wa Imran,
Umva Aroni umuhungu wa Yakobo, wa Ibrahim, wa Nuza wa Abrahamu, Imran.
hivi inakuja akilini eti toka enzi za Musa mpaka kuzaliwa kwa Yesu zaidi ya mamia ya miaka ilipita.
Umva kuva igihe cya Musa mpaka kuvuka kwa Yesu, imyaka amajana ye.
Eti yule Miriamu aliyokuwa dada yao na kina Haruni na Musa, eti wao wanamuita Mariamu.
Umva ujya Miriyamu, aba Bo baca bamwita Miriyamu mushiki wa Mose na Aroni, baca bamwita bavuga yuko ari we yabyaye Yesu.
ndo aliyemzaa Yesu. Unasema tunayapata wapi? Unasema tunapata wapi? Tuanzie ule mstari wa 40. Tuanzie ule mstari. Bwana Yesu asifiwe.
Yesu nashimwe.
Shetani ni mshenzi.
Satani n'umushenzi.
Anasema hivi.
Aravuga uko.
Nakumbuka ule mstari wa 42. Nakumbuka malaika waliposema, ewe Mariamu, kwa hakika Mwenyezi Mungu amekuchagua na kukutakasa na kukutukuza kuliko wanawake wa ulimwengu wote. Wamekopi kwenye kitabu cha Luka.
Urumva ati Imana yaragutoranije gusumba abandi bigeme bose mw'isi.
Anasema, ewe Mariamu, mnyenyekee Mola wako na usujudu, uiname kusali pamoja na wainamao. Yaani maana yake Mariamu huyu alikuwa anasali msikitini.
Urumva Mariyamu, bisobanura ko Mariyamu yasengera mw'isinagogi.
Na yeye alikuwa na sijida.
Urumva nawe yarafise sidida.
Ukija ule mstari wa 38, pale Zakaria akamuomba Mola wake akasema, Mola wangu, nipe kutoka kwako mtoto mwema. Wewe ndiye usikiaye maombi ya wanaokuomba. Mara malaika wakamlingania hali amesimama akisali chumbani, kwamba Mwenyezi Mungu anakupa habari njema ya kuwa utazaa mtoto. Hapo anasema amesimama chumbani, wakati kitabu cha Luka kinasema Zakaria alikuwa hekaluni.
Avuga ati aragira ahagarara amuserukira mu cyumba, ariko muri Bibiliya iravuga ati amusanga ahera mu rusengero.
Sasa tuamini nani? Eti tumwamini nani kati ya Biblia na Qur'an?
Twizere nde, Bibiliya cyangwa Korowani?
Sikiliza.
Umviriza.
Mara malaika wakamlingania hali amesimama akisali chumbani kwa Mwenyezi Mungu, anakupa habari njema ya kuwa utazaa mtoto umwite Yahaya,
Urumva ati uzovyara umwana,
ambaye Yahaya eti ndio Yohana,
ati uzovyara umwana muzomwita Yahaya. Uyo Yahaya rero ngo niwe Yohana Umubatiza.
atakayekuwa kwenye kumsadikisha mtume atakayezaliwa kwa neno litakalo kwa Mwenyezi Mungu, naye ni Nabii Isa,
Urumva nawe zo kwitangira umwami.
na atakayekuwa Bwana kabisa na mtawa na nabii atakayetokana na watu wema, nao ni nyinyi. Akasema Zakaria, Mola wangu, nipataje mtoto hali uzee umenifikia na mke wangu ni tasa? Akasema Mwenyezi Mungu ndio vilivyo, ndivyo vivyo hivyo Mwenyezi Mungu hufanya apendavyo. Akasema, Mola wangu, niwekee alama. Sasa ukisoma pale, ukirudi nyuma zaidi, utakutana na historia ya Mariamu huyu ambaye anamuita ni mwana wa Imran.
Usubiye inyuma gato usanga ari inkuru za Mariyamu.
Bwana asifiwe.
Yesu nashimwe cyane.
Haleluya.
Haleluya.
Nazungumzia habari za kuwa na Roho Mtakatifu.
Ndiko naganira amajambo yo kugira mpwemu yera.
Wapo watu wengi wanajiita walikuwa wachungaji,
Hariho abantu benshi bavuga yuko ari abungere,
wameiacha imani kwa sababu ya kukosa Roho Mtakatifu ndani yao.
ariko baretse ukwizera kubwo kubura mpwemu yera.
Kuwa askofu, kuwa mchungaji sio kigezo cha utakatifu, sio kigezo cha kumjua Mungu.
Si ukuvana n'ingene uzi Imana.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu nashimwe cyane.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu nashimwe cyane.
Andika utangulizi, faida ya Roho Mtakatifu kwa Mkristo.
Inyungu za mpwemu yera ku Kristo.
Katika ulimwengu huu kuna roho za aina mbili
Muri ino si hariho impwemu z'uburyo bubiri
zinazotenda kazi mbalimbali,
zikora ibikorwa bitandukanye,
na kila roho ina sifa na tabia ya utendaji kazi wake.
kandi impwemu yose ifise ingene ikora,
Hivyo bila roho hakuna matokeo yoyote.
kandi ata mpwemu nta giseruka na kimwe.
Mfano, Roho Mtakatifu au roho yoyote
Nk'akarorero, canke mpwemu yera canke impwemu iyo ari yo yose
ndiyo inayosababisha matokeo ya kiroho au ya kimwili.
niyo bituma habaho ibintu, ibikorwa bikorwa mu mpwemu, si mpwemu canke mu mubiri, biseruka mubiri.
Naomba mtu mmoja nifungulie kitabu cha Mwanzo,
Reka turabe mu Itanguriro
ile sura ya kwanza
igice cya mbere,
mstari wa 12.
murongo w'12.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwanzo 1:1.
Reka turabe Itanguriro igice cya mbere.
Mwanzo 1:1.
Acha tombe baba tusomee Kiswahili.
Roho ndio kila kitu. Leo watu wanaangukia kwa manabii wa uongo ni kwa sababu ya kukosa Roho Mtakatifu.
Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi.
Ndio.
Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu,
Nchi ilikuwa ukiwa tena utupu.
na giza ilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji.
Aha.
Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji.
Umesikia? Roho ya nani?
Umva ati mwemu nyabaki, ati mwemu w'Imana yatambatamba hejuru y'amazi.
Roho wa Mungu ikatulia. Mungu alipoumba mbingu na nchi,
Imana imaze kurema isi n'ijuru,
dunia yote
isi yose
haikuwa na viumbe hai.
nta bintu bizima byariko.
Biblia inasema ilikuwa ukiwa.
Urumva hari gusa
Maana yake palikuwa peupe.
haragaragara.
Sasa ili vitokee viumbe hai,
Kugira ngo haboneke ibiremwa by'ubugingo, hasaba yuko haboneke ubugingo.
inatakiwa kuwepo na uhai. Ili kiumbe hai kiwepo,
Kugira ngo haboneke ibiremwa bifite ubugingo,
kinatokana na uhai.
bivana n'ubugingo.
Huwezi ukasema mimi ni kiumbe hai wakati huna uhai.
Ntushobora kuvuga ati jewe ni muzima nafise ubugingo kandi nawe nta bugingo ufise muri wewe.
Na uhai wowote
Ubugingo bwose
unatokana na roho inayotia uhai.
bivana n'impwemu, niyo itanga ubugingo.
Yaani hata hizi mbegu tunazopanda za mahindi,
Ni na zino mbuto z'ibigori dutera kugira zose
ili ziwe hai, ili ziote, ni matokeo ya uhai.
zikure, zivana n'ubuzima ziba zifise n'ubugingo buba buri muri bo.
Ni matokeo ya uhai. Ukichukua mbegu ukaikaanga,
Ufashe imbuto ukayikaranga,
ukiipanda itaota.
mbega uyiteye iramera?
Jamani, itaota?
Mbega iramera?
Kwa sababu gani?
Kuki? Kuko wishe ubugingo muri yo.
Kwa sababu mle ndani ya mbegu kulikuwa na nini?
Kuko mujya mu mbuto harimo ubugingo ituma ubugingo imbuto imera.
Unayoifanya mbegu ifanyeje? Sasa kwa sababu umeikaanga,
Kuko umaze kwikaranga,
maana yake umeenda kuua ule uhai.
urumva wishe bwa bugingo bwari ijya, nibwo bwatuma ijya imbuto ishoboye kumera kugira ngo ikure,
Ulikuwa unaisababisha ile mbegu iweze kuota na iweze kukua. Kumbe ili irudi kuwa hai, unatakiwa uirudishie uhai wake,
kugira ngo ibe nzima y'ubugingo, bisaba yuko isubiza ubugingo bwayo, bwa bugingo bwavayo.
ule uhai uliotoka. Bwana asifiwe.
Yesu nashimwe.
Sasa hiyo ni ngumu.
Urumva iyo irakomeye.
Mbegu umeshaikaanga, utairudishia uhai?
Imbuto umaze kuyikaranga, mbega wigaruza ubugingo ntibikunda.
Yaani hesabu imekwisha. Kwa hiyo Mungu akatazama dunia,
Ama Imana iraraba isi,
akagundua hakuna uhai.
ibona yuko nta bugingo buriho.
Ili vipatikane viumbe hai,
Kugira ngo haboneke ibintu bifite ubugingo, amanura mpwemu wayo.
akashusha roho wake. Roho ndio akashuka kwenye uso wa nini? Wa vilindi vya maji.
Mpwemu imanuka itambatamba hejuru y'amazi, iragira
Akatulia. Baada ya kutulia kikatokea nini? Ile sura ya 3.
imaze gutambatamba, mbega byagenze gute?
Mungu akasema, mstari wa 3. Mungu akasema
Iwe nuru, ikawa nuru.
iwe nuru. Ikawa nuru.
Sinahaba umuco, umuco urahaba.
Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema.
Hapo sasa kuna vitu vikaanza kutokea baada ya kuwa Roho wa Mungu amekuja duniani.
Urumva hatangura kuboneka ibintu kuko mpwemu yera amaze kuza ku isi.
Roho wa Mungu anapokuja kwenye maisha yako,
Iyo mpwemu yera aje ku bugingo bwawe,
akakaa kwenye nafsi yako,
akaba mu buzima bwawe,
atalitenga nuru na giza. Sema amen.
aratandukanya umuco n'umwiza.
Sema amina.
Vuga amen.
Sema amen.
Vuga amen.
Biblia inasema Roho wa Mungu akatulia juu ya vilindi vya nini?
Bibiliya iravuga mpwemu yera atuza hejuru y'amazi.
Matokeo ya Roho wa Mungu kutulia kwenye vilindi vya maji, tunaona matokeo makubwa yakaanza kutokea.
Amaze gutuza hejuru y'amazi, tubona ingaruka ikomeye cyane yatanguye kubaho.
Kumbe Roho akishuka ndani yako,
Kumbe mpwemu yera yamanutse muri wewe, hari ibikomeye bica biba muri wewe.
kuna matokeo makubwa yatatokea ndani yako. Kulikuwa na ugonjwa utaondoka ndani yako.
Harimo indwara, indwara irahunga.
Kulikuwa kuna roho ya uchungu itatoka ndani yako.
Harimo umubabaro, mpwemu w'umubabaro irahunga.
Kulikuwa kuna mizimu imekaa ndani ya roho yako itaachilia.
Harimo imizimu muri wowe irahunga.
Kulikuwa kuna pepo limekaa ndani yako litaondoka.
Harimo imiyaga mibi irahunga.
Maana Roho wa Mungu amekaa ndani yako.
Kuko mpwemu yera ari muri wewe.
Siseme amina. Siseme amen.
Vuga amen.
Siseme amen.
Amen.
Faida za Roho Mtakatifu.
Inyungu za mpwemu yera.
Roho Mtakatifu ni Mungu mwenyewe.
Mpwemu yera ni Imana ikwiye.
Ndio maana akasema huyu ni Imanueli.
Nicyo gituma yavuze ati Emmanuel, sobanura ati ni Imana iri kumwe natwe.
Maana yake ni Mungu pamoja nasi. Alikuja ili aishi ndani yetu. Sema amina.
Yaje kugira ngo abane natwe.
Sema amen.
Vuga amen. Vuga amen.
Ni Mungu pamoja na sisi.
Ni Imana kumwe natwe.
Zamani tulitengwa, tulionekana hatuna thamani.
Kera twari twarashyizwe kure, twabonetse yuko ata kamaro dufite kubera icyaha cyo muri Edeni,
Tangu dhambi ya bustani ya Edeni tukakosa uhusiano wetu na Mungu.
bicyaha imigenderanire yacu n'Imana.
Mungu alikuwa anakuja kututembelea mara kwa mara,
Imana yashaka
Kila baada ya jua kupunga, Mungu anasema na Adamu,
Igihe cyose yamiza kuturaba, Imana ikavugana na Adamu, Imana ikavugana na Eva, kuko bari abana biwe.
Mungu anasema na Hawa, kwa sababu ni watoto wake. Alikuwa na uhusiano nao mzuri.
Urumva hari imigenderanire myiza nabo.
Unajua shetani hapendi tuwe na uhusiano mzuri na Mungu.
Kumbe shetani ntashaka ko tugira imigenderanire n'Imana.
Anapoona tunazungumza na Mungu wetu
Abonye tuvugana n'Imana, icyo bikiramubabaza.
huwa anaumia. Ngoja nikwambie, bila Roho Mtakatifu hauna uhusiano mzuri na Mungu wako.
Ngoma nakubwira na Mpwemu Yera, ata Mpwemu Yera nta migenderanire myiza uba ufite n'Imana yawe.
Huwa anasema hivi, Roho Mtakatifu ni kama sumaku inayokaa ndani yako.
Bibiliya iravuga Mpwemu Yera ni nka sumaku iri muri wewe.
Ile sumaku huwa inavuta vitu vyenye asili ya chuma, na vitu vyenye asili ya chuma,
Ijya sumaku izana ibintu bitandukanye bimeze nk'ivyuma.
na sumaku yenyewe imetengenezwa na asili ya chuma.
N'isumaku nayo yakozwe mu cy'umuringa
Ile ni iron in nature. Kwa hiyo ili ivute vitu vinatakiwa viwe na asili ya chuma.
kugira ngo ikwege ibintu bifise itanuze y'icuma.
Bwana asifiwe.
Amen, amen.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Yesu nashimwe.
Kwa hiyo Roho Mtakatifu akishuka ndani yako anakuconnect na ufalme wa Mungu.
Iyo Mpwemu Yera amanutse muri wowe, agukonekita n'ubwami bw'Imana.
Bila Roho Mtakatifu kukaa ndani yako hakuna mawasiliano wewe na Mungu.
Ataro Mpwemu Yera muri wewe, nta migenderanire yawe n'Imana.
Roho Mtakatifu ndio anayetuunganisha kati ya sisi na nafsi yake Mungu.
Mpwemu Yera niwe dushyira hamwe natwe n'Imana.
Sema amina.
Vuga amen, vuga amen, vuga amen.
Sema amen. Sema amen. Na roho za majini zikikaa ndani yako zinakuunganisha na ufalme wa kuzimu.
N'imiyaga mibi iyo zibaye muri wewe, zigushyira hamwe, zikonekita n'ubwami bw'umwiza, ukabona yuko imiryango y'ubuzima bwawe ikugururwa, maze ikuzimu bakagira imigenderanire nawe.
Wewe unashangaa malango ya maisha yako yanafunguliwa, kuzimu inakuwa na mahusiano na wewe. Kwa utashangaa unaota mara uko kaburini, unaota mara unakimbizwa na mtu aliyekufa, unaota mara unakimbizwa na majoka, kwa sababu umekonektiwa na kuzimu.
Ukarota ubona bakwirukanga, ukarota ubona bakwirukansa n'inzoka, kuko wabaye connecté n'ikuzimu.
Lakini ukiwa na Roho Mtakatifu, maono yako yote ni ya mbingu.
Ariko iyo ufise Mpwemu Yera, ibyo ubona byose ni iby'umwijuru.
Sema amen. Sema amina.
Avuga amen, vuga amen.
Sema amina tena. Yaani mahusiano yako yote yanatoka mbinguni.
Urumva imigenderanire yawe yose ni ijuru.
Malaika watashuka kukuhudumia kwa sababu umeunganishwa na mbingu.
Abamarayika baramanuka kugukorera kuko wewe uri connecté n'ijuru.
Tamani sana Roho Mtakatifu akae ndani yako.
Ntiwifuze cyane kugira Mpwemu Yera muri wewe, kuko ata Mpwemu Yera nta ushobora kunesha icyaha.
Bila Roho Mtakatifu huwezi kushinda dhambi. Yaani tusijidanganye.
Ntiwihende, ata Mpwemu Yera papa ntabwo ushobora kunesha icyaha.
Bila Roho Mtakatifu Baba huwezi kushinda dhambi. Dhambi huwezi kuishinda kwa mwili wako, kwa akili yako.
Icyaha ntiwokinesha ku bwenge bwawe.
Anasemaje kwenye kile kitabu cha Yohana 14:26?
Muri Yohana havuga iki? 14:16.
Roho Mtakatifu ni mzuri sana.
Mpwemu Yera ni mwiza cyane.
Tamani ujazwe na Roho Mtakatifu.
Ifuze kuzura Mpwemu Yera.
Nawashangaa watu wanakimbia kwenda kwa manabii wa uongo.
Ndatangara n'abantu bagiye ku bahanuzi b'ububeshi,
Ni kwa sababu hawana ujazo wa Roho Mtakatifu ndani yao.
ni ukubera batuzuye Mpwemu Yera.
Nitaka nizungumzie swala la maandiko wanayotumia manabii wa uongo. Nitakuja nizungumze baadaye, kwa sababu ndio iko kwenye somo langu hili.
Ndashaka nkore ndabahe ibyanditswe abavugishwa ibinyoma bakoresha, ingene bahenda abantu.
Nataka nilifundishe kwa kina namna wanavyodanganya watu. Unajua shetani naye anatumia maandiko.
Uzi ko Satani nawe akoresha ibyanditswe?
Si uliona jana kwenye ule mkanda
Nimwabonye ya sinema yetu yaha Kanumba ibyanditswe, biranditswe,
alikuwa anampa Kanumba maandiko, alimwambia imeandikwa, kwa sababu Yesu alikuwa amejazwa Roho Mtakatifu. Unajua Biblia inatuambia hivi.
kuko Yesu yari yanuzuye Mpwemu Yera.
Biblia inatuambia ile kitabu cha Mathayo sura ya 4.
Muri Matayo 4
Ndipo Yesu akabatizwa. Baada ya kubatizwa Yordani na Yohana Mbatizaji, Biblia inasema mbingu zilifunguka.
ati Yesu amaze kubatizwa na Yohana Umubatizi, ati ijuru riruguruka, ijuru riruguruka,
Sema mbingu zinafunguka. Sema mbingu zinafunguka.
ijuru riruguruka.
Biblia inasema mbingu zilifanyaje?
Iti Bibiliya ivuga ijuru.
Kumbe ili Roho Mtakatifu aje ndani yako, lazima mbingu zifunguke.
Mpwemu Yera kugira se muri wowe ngombwa ijuru ko ryuguruka, kuko ijuru iyo ryugurutse Mpwemu Yera aramanuka, avuga amen.
Mbingu zikifunguka, Roho Mtakatifu anashuka. Sema amen. Kuna watu ambao mioyo yao haiko tayari kupokea Roho Mtakatifu.
Hariho abantu imitima yabo ititeguye kwakira Mpwemu Yera.
Roho Mtakatifu ana condition.
Mpwemu Yera afise condition,
Ana condition za kumpokea.
afise condition zo kugira ngo umwami napfa kuza uko nyene.
Haji hivi hivi tu.
Watu wengi wataomba na kuomba, lakini Roho Mtakatifu ana mazingira yanayomfanya aingie ndani yako.
Benshi barasenga no gusenga, ariko
Haingii tu kama mapepo yanavyoingia watu.
Mpwemu Yera arafise ari ahantu bituma atuma yinjira,
Pepo linakuvamia hata hujalijua, hujalitafuta.
Mpwemu irakwinjiramo impwemu mbi urayimenya.
Roho Mtakatifu ni mtakatifu. Ndio maana akaitwa ni mtakatifu.
Mpwemu Yera arera, arera, ntiyinjira ahantu habi.
Kwanza haingii mahali pachafu. Anahitaji maandalizi ya roho yako.
Akeneye yuko umutima wawe utegura.
Ujiweke vizuri wewe na Mungu wako.
Urumva, wigire neza imbere y'Imana yawe, rondere ahera h'Imana yawe, weze inzira zawe.
Utafute uso wa Mungu. Usisafishe njia zako. Sio leo uko kwenye uzinzi, leo uko kanisani, au useme utampokea Roho Mtakatifu.
Uno munsi uri umusambanyi, ejo ube mu rusengero ngo urakira Mpwemu Yera.
Leo uko kwa waganga, kesho uko kanisani, au useme utampokea Roho Mtakatifu.
Uri mu bapfumu, ejo uri mu rusengero, hama ngo urakira Mpwemu Yera.
Mungu wetu hayuko hivyo.
Imana yacu si uko, arafise amasheria, urumva, kandi ni ukugororoka, ni ukwera.
Ana kanuni na kanuni zake ni utakatifu. Sema amen. Sema amen.
Vuga amen.
Sasa maandiko yananiambia Yesu akabatizwa pale Yordani, mbingu zikafunguka, malaika nani, Roho Mtakatifu akamshukia.
Ibyanditswe birambwira Yesu arabatizwa Yorodani, ijuru riruguruka, Mpwemu Yera aramanuka,
Alipomshukia, Biblia inasema akamkalia juu yake, si ndio?
aguma kuri we.
Kabla Yesu hajabatizwa pale Yordani, tunaona Roho Mtakatifu hakumshukia, si ndio wapendwa?
Yesu atarabatizwa muri Yorodani, twabonye Mpwemu Yera ntiyari yamanutse, sivyo?
Si ndio wapendwa? Si ndio wapendwa?
Sivyo bakundwa?
Na Biblia inasema Yesu alibatizwa akiwa na miaka 30, si ndio?
Yesu yabatijwe afite imyaka, sivyo?
Si ndio? Kwa sababu alifanya kazi miaka mitatu na nusu peke yake.
Yakoze akazi imyaka 3 n'inusu.
Maana yake miaka 33 akawa amemaliza kazi yake.
Umva, mu myaka 33 n'inusu aba arahejeje.
Alikuwa anatufundisha kitu.
Yigisha ikintu.
Kwa nini Roho Mtakatifu alipomshukia Yesu
Igihe Mpwemu Yera amanukira Yesu,
ndipo Yesu anapelekwa majaribuni?
nibo Yesu yatwagwa mu mageragezwa.
Kwa nini hakupelekwa majaribuni akiwa na miaka 20,
Kubera yuko atatwawe kugeragezwa afite imyaka 15,
akiwa na miaka 15? Lakini Biblia inasema Roho Mungu akamchukua mpaka mlimani ili ajaribiwe.
Mpwemu Yera amutwara mpaka mu bugaragwa kugira ngo ageragezwe.
Kumbe huwezi ukaingia kwenye majaribu bila nguvu ya Roho Mtakatifu.
Kumbe ntushobora kwinjira mu mageragezwa ata nkomezi za Mpwemu Yera.
Ukiingia wewe mwenyewe kimwili utapigwa na utauacha wokovu.
Winjiye wowe wenyine mu mubiri urakubitwa kandi urareka agakiza.
Yaani ukisema kwamba mimi naenda kupambana hii vita peke yangu, imekula kwako.
Ubuze ati ndagiye kugwa ntambara ku bwanje, ntibishoboka.
Mimi nimepitia majaribu ya kila aina,
Naciye mu mageragezwa atandukanye,
lakini namshukuru Roho Mtakatifu ambaye alijaa kwa wingi ndani yangu.
ariko ndashima Mpwemu Yera yabaye muri jewe.
Unajua Roho Mtakatifu akikaa ndani yako anatengeneza furaha.
Urumva, Mpwemu Yera iyo ari muri wowe azana umunezero, naho mu rwango muri wewe azana umunezero,
Hata kama kulikuwa na chuki ndani yako inaondoka. Anakutengenezea furaha ya ajabu sana.
azana umunezero mwinshi.
Hata kama unapita kwenye mazingira magumu, wewe unaona amani.
Nawe wowe uriko uraca mu bikomeye, wowe ugira amahoro.
Sema amen.
Vuga amen, amen.
Sema amen. Hata kama mbele yako kuna mlima mrefu,
Naho imbere yawe ho hari umusozi muremure
wanadamu wamesema huwezi kuvuka, lakini Roho Mtakatifu akikaa ndani yako, ule mlima unauona kama tambarare.
udashoboye kurengana, ariko Mpwemu Yera ari muri wewe, ubona ujya musozi ubona nk'uko umengo ni ikiyaya.
Roho Mtakatifu atakupa ujasiri.
Mpwemu Yera araguha inkomezi.
Huwezi kumshinda mchawi kama huna Roho Mtakatifu.
Ntushoboye kunesha umurozi udafite Mpwemu Yera.
Wakati wanasema huyu mchawi ameshindikana hapa kijijini,
Bavuze ati uno murozi yarananiranye muri kino gisagara, uvuga ati aya ni amazi yo kunywa.
wewe unasema haya ni maji ya kunywa. Sema amen.
Vuga amen, vuga amen.
Sema amen. Mimi nimeenda kuishi mahali fulani,
Nabaye mu gisagara kanaka hariho abarozi, hari abarozi
kuna wachawi kweli kweli. Wakawa wanasema aka kamajaliwa,
ati uyu majani, uyu majani uyu
aka kamajaliwa aka kanajifanya kanajua kuomba.
kigira nk'uko umengo kazi gusenga.
Wakawa wanatengeneza makombora
Barondera amakombora kugira ngo zamugobore, kugira ngo
ili wanipime. Sasa uzuri wa Roho Mtakatifu,
icyiza cya Mpwemu Yera
hawezi akaruhusu jambo lolote asipokujulisha,
nta kintu gishobora kukuba atakumenyesheje, kuko Mpwemu Yera niwe maso y'Impwemu.
kwa sababu Roho Mtakatifu ndiyo macho ya rohoni. Hata kama ajenda zimekaliwa vikao,
Naho boba bagize inama kanaka, igihe bariko barategura
wakati wanaandaa vikao, huku Mungu anaandaa mazingira ya kukujulisha,
inama kanaka, ino Mana itangura, iyo Mana irondera ingene ikumenyesha,
na atakupa dira namna ya kushinda vile vikao vyao.
kandi aguha inkomezi ingene ushoboye kunesha ibyo byose.
Siku moja nimenunua uwanja kwenye maeneo yale,
Umunsi umwe naguze ikibanza muri ako gace,
akaja baba mmoja katika ulimwengu wa roho.
aza umumama umwe mw'isi Kwanza ndabona
Kwanza nikaona Nikaona nimefika kwenye nyumba yake.
Mbona nshitse ku nzu yiwe,
Nikakuta kuna na mikuki ilisimikwa, uchawi, manyumba yale ya asili ya nini.
mbona imyambi, amacumu n'ibiki byose.
Afu uone sasa, mimi sijawahi kufika hata siku moja pale nyumbani kwake.
Sinigera nshika n'umunsi wa rimwe hajya mu cyumba ciwe.
Sasa nilipofika pale nikaanza kung'oa yale mamikuki ya kichawi.
Nshitse hajya ntangura kubikuraho, ndabikuraho bya byuma byose, ndabikurana ishavu nyinshi.
Vile vinyumba nyumba nikavisambaza kwa hasira. Sasa wao walikuwa wamekaa chini ya mti.
Bo bari munsi y'igiti.
Aliponiona niko na haribu ule uchawi wake, akanifuata kama moto.
Amaze kubona niko ndonona ibyo birozi bwiwe, ankurikira nk'umuriro, ati kuki wonyonona ibintu byanje?
Akaniambia, kwa nini unaniharibia mambo yako? Nikamwambia, kumbe unapenda kufanya huu uchawi.
Kumbe urakunda, mbona ati kumbe urakunda gukora bino bintu.
Sasa nikaambiwa kwamba nisimpe vile vitu. Nilikuwa nimeshikilia yale mamikuki mengine.
Ndabwirwa ati ntubimuhe, ati ntubimuhe,
Usimpe. Nikasema ngoja nivitupe chini. Nikaondoka nimekasirika.
ati reka ndabite hasi. Ndashavura, mvuyeho aranyirukanza.
Nilipoondoka nimekasirika, akanifukuza. Nikajikuta kuna mtoto wangu wa kwanza anaitwa Alex wa kiume.
Numva nsanga umwana wanje wa mbere yitwa Alex, nsanga ndi kumwe nawe inyuma,
Nikajikuta nilikuwa naye yuko kwa nyuma. Zile nguvu alizozituma zikampata.
nsanga bwa bushobozi yarungitse bwamufashe, bifashe ujya mwana
Zilipompata yule mtoto, nikaenda kwa hasira nikamnyanyua.
n'ishavu, ndamuterura ndadugana nawe hejuru,
Nikapaa naye juu. Yaani nikapaa naye kwenye nyumba, nikamweka kwenye nyumba, afu nikaanza kumuombea.
ndamushyira ku nzu hejuru, ntangura kumusengera.
Wakati namuombea niko namzuia yule mchawi anakuja.
Ndiko ndamusengera, ndiko ndazibira ujya murozi arungika imyambi y'umuriro,
Yuko anatuma mishale ya moto. Wakati niko naendelea kumwombea yule mtoto nikashtuka.
ndiko ndasengera ujya mwana, ndakanguka nkangutse nsanga umwana ariko ararira,
Niliposhtuka nikakuta mtoto analia. Nikakuta yule mtoto yuko analia, yuko analia.
nsanga ujya mwana ariko ararira, ariko arahema nk'uko.
Nikaamka nikaanza kukemea ile roho.
Ntangura gusenya iyo mpwemu, na mukanje aravyuka.
Na mke wangu akaamka, kwa sababu mimi nikiamshwa usiku, kuna wakati nioga naamshwa saa 8, naonyeshwa vita.
Hari igihe kenshi nerekwa mu ijoro, urumva nkerekwa intambara, hama nkabwirwa ati haguruka kubw'ino ntambara urwane,
Alafu naambiwa amka, shughulikia hiyo vita. Kwa sababu vita ya rohoni huwezi kupigana katika mwili.
kuko intambara y'impwemu ntigwana ku mubiri.
Anasema vita yetu sisi si katika damu na nyama,
Si intambara turwana si inyama n'amaraso,
bali ni vita dhidi ya nini?
ni intambara y'iki?
Ya ufalme na wakuu wa giza hili na majeshi ya mapepo.
Y'ubwami abaganza ikirere. Urumva ni intambara y'abaganza ikirere.
Sasa wewe una Roho Mtakatifu.
Udafise mpwemu yera,
Yule mtoto pale alikuwa amepigwa.
urumva uyo mwana kari kabaye.
Maana yake ile nguvu ilikuwa imekuja kwangu, ile ikahamia kwa nani?
Burya bushobozi bwari buje kuri jewe bwafashe umwana.
Kumwombea pale, mke wangu naye akaamka, tukaomba, akafunguliwa, akatulia.
Mukanje nawe aravyuka, turamusengera, hama umwana aratuza.
Faida ya Roho Mtakatifu,
Inyungu za mpwemu yera,
ukikaa na Roho Mtakatifu naye akakaa ndani yako,
iyo wicaye na mpwemu yera nawe akaba muri wewe,
hakuna adui atakayesogea mbele yako.
nta mwansi azokwegera imbere.
Aina za roho katika utendaji tumeziona hapo, roho wa Mungu na roho za shetani,
Twabonye mpwemu z'Imana ari mpwemu za Satani arizo z'amajini.
ambazo ni roho za majini. Mtu yeyote lazima awe na aina mojawapo.
Umwe wese bisaba ko agira imwe muri izo.
Tunaposema roho wa Mungu,
Iyo tuvuze mpwemu yera, uyo ni mpwemu yera
huyu ni Roho Mtakatifu anayesimamia utendaji wa ufalme wa Mungu
ahagarariye igikorwa c'Imana mu ijuru.
mbinguni. Ana sifa zifuatazo.
Afise ibikurikira.
Sifa ya kwanza ni mtakatifu,
Icya mbere ni uwera,
hapendi uchafu.
ntakunda umwanda.
Sifa ya pili ni mwenye haki.
Icya kabiri ni umugororotsi,
Roho Mtakatifu huwa anasimamia haki.
ni umugororotsi.
Sifa ya tatu ni mwenye upendo.
Icya gatatu ni umunyarukundo.
Huyu ndio anagawa matunda ya Roho Mtakatifu, yale
Uyu niwe atuma twama ivyamwa vya mpwemu yera, ivyamwa 9 bya mpwemu.
matunda 9 ya Roho. Ili uwe na matunda 9 ya Roho,
Kugira ngo ugire ivyamwa 9 vya mpwemu,
lazima uwe na Roho Mtakatifu.
ni ngombwa ugire mpwemu yera.
Wagalatia 5:22
Bagalatiya 5:22 23.
anasema, lakini tunda la Roho ni upendo, kiasi, fadhili na kadhalika.
Ivyamwa vya mpwemu ni urukundo, kwihangana, kugira neza, ubugwaneza n'ibindi.
Maana yake ukiwa na Roho Mtakatifu
Ufise mpwemu yera
utaijua mitego ya shetani,
uramenya imitego yose y'umugwanizi.
amani ya Kristo itakaa ndani yako,
Amahoro ya Kristo araba muri wewe.
hakuna chuki, hutamchukia jirani yako.
Nta muntu wanka umubanyi wawe niwo mwanka.
Leo tunachukiana ni kwa sababu hatuna Roho Mtakatifu.
Turankana kubera nta mpwemu yera.
Kanisa la kwanza kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 3 42, Tunaona kanisa la kwanza walikuwa na vitu vyote shirika.
Ishengero rya mbere usomye Byakozwe n'intumwa igice cya 3 22. Urumva bari bafise ibintu byose hamwe, babishyira hamwe.
Yaani mtu hakuhesabu vya kwake kama ni bora kuliko vya mwingine.
Umuntu ntiharura ivyiwe yuko ivyiwe ari iby'akamaro gusumba iby'abandi.
Bwana asifiwe.
Yesu nashimwe.
Bwana asifiwe.
Yesu nashimwe.
Yaani ingelikuwa kanisa la kwanza lingetembea hivyo hivyo mpaka leo.
Ishengero yaba ishengero ryabandanije uko mpaka n'umunsi.
Hivi unajua wachawi wana umoja?
Uzi yuko abarozi bafise ubumwe?
Unajua waabudu shetani wana umoja?
Uzi yuko abasataniste ari bafise ubumwe?
Sio Wakristo.
Si abakristo.
Waabudu shetani,
Abasenga Satani,
ikitokea mmoja mchawi ameenda kumshambulia mtu
habonetse umurozi agiye gusambura umuntu cyangwa agiye kumuroga, iyo abaye iyo azibiwe ahamagara ingabo,
au ameenda kumloga, akikwama huwa anaita majeshi, anaita majeshi ya wachawi wengine
bahamagara ingabo z'abarozi bandi bagende kumufasha
waje kumsaidia mpaka wahakikishe wamemtoa pale.
mpaka bamukure kibanza.
Lakini sisi Wakristo tofauti, kila mmoja na maisha yake.
Ariko twebwe abakristo biratandukanye, umwe wese n'ubuzima bwiwe.
Leo nikikwambia nikupe mzigo wangu nibebee, ni changamoto.
Mvuze ati reka ndaguhe umuzigo wanje nyikorere,
Au wewe unipe mzigo wangu mimi ni ubebe,
cyangwa wewe umpe umuzigo wawe je ndawikorere, nsenge no kwisonzesha, sinshobora.
nifunge na kuomba, siwezi. Hao ndio Wakristo wa sasa,
Abo nibo bakristo buno munsi,
wanaitwa Wakristo wa leo.
nibo bakristo ba none.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu nadufashe, Yesu nadufashe.
Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la kwanza, mitume walipokamatwa, Petro amewekwa gerezani,
Ishengero rya mbere, intumwa bafashwe, Petero ari mu gasho,
Biblia inasema walifunga na kuomba
barasenze no kwisonzesha ku bwa Petero
kwa ajili ya Petro ili kumtoa gerezani.
kugira ngo asohoke ave mu gasho.
Ni mara ngapi tumefunga na kuomba kwa ajili ya mwenzetu?
Ni ryari usenga no kwisonzesha ku bwa Mukristo mugenzi wawe?
Kwa sababu fulani ni mgonjwa, yuko hospitali, sasa tufunge na kuomba kwa ajili yake.
Kuko kanaka ari mu bitaro arwaye, reka twisonzeshe tunasenge ku bwiwe.
Tumefanya hivyo,
Mbere turabikora ibyo, turabikora.
tumefanya hivyo. Atajijua, neema ya Kristo iwe juu yake.
Arimenya ubuntu bwa Kristo niwe kuri we.
Ulimwengu wa roho una connection.
Isi mwe mufise connection,
Roho Mtakatifu ni moto ulao.
Mpwemu Yera n'umuriro.
Waebrania 12:29.
Abaheburayo 12 ku murongo w'icenda, Abaheburayo 12
Waebrania 12:29.
29.
Matendo ya Mitume 2:1-8.
Byakozwe n'intumwe 2
Matendo ya Mitume 2:1-8.
1 gushika ku 8.
Ili Roho Mtakatifu akae ndani yako,
Kugira Mpwemu Yera abe muri wewe,
unatakiwa ufanye mambo makuu yafuatayo.
utegerezwa gukora ibintu bikurikira.
Moja,
Icya mbere,
uwe ni mtu wa maombi.
ube umuntu w'amasengesho,
Uwe ni mtu unaotafuta uso wa Bwana.
ube umuntu arondera nyonga zihoraho.
Hawa watu walikuwemo nyumbani mahali pamoja.
Abantu bari hamwe,
Hawakuwa wamekaa tu wanapiga story. Hawakuwa wamekaa wanapiga story.
ntabwo bari bamwe batera inkuru, bariko barasenga.
Walikuwa wanaomba. Sema amen.
Vuga amen.
Sema amen.
Promover TV, a home of testimonies.